E bana, Zari amewakimbiza watu kwa majibu huko Insta, sio poa. Unajua, baada ya kutokea hili watu wengi sana wakaenda kwenye peji ya Zari na kuanza kumwakia wakiamini kwamba Zari ndiye aliyeharibu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu kwa pale alipokubali kupostiwa na Diamond kuhusiana na ile posti. Licha ya kwamba Diamond aliandika sister and I, lakini tuliona yote ambayo yametokea. Sasa watu wakawa wanasema huyo ni Zari ndo kasababisha. Kwa nini basi Zari asimuonee huruma mwenzake? Na hata Mange pia alisema kitu kama hiko kwamba yani Zari ni mtu ambaye hivyo pengine ana chuki kwa Zuchu na ndio maana ameamua kufanya hiki. Na ni kweli tukamwona Zuchu amefanya maamuzi magumu ya kuachana na Diamond Platnumz, huku wengi wakifikiria kwamba tatizo lipo kwa Zari. Ubaya wa Zari sasa wala hakuumizwa na kilichotokea, badala yake akaendelea kuposti mambo yake tu kwa kuandika caption zake, jambo ambalo likazidi kuwaumiza mashabiki kwamba huku mwenzio analia, mahusiano yamevunjika, wabongo tuna haha, alafu wewe bado hauweki ile jambo clear ama hauonyeshi ile hali ya kumwonea huruma Zuchu, kuona kwamba pengine hili jambo ni kweli nimelisababisha mimi. Lakini kutokana na majibu ya Zari kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimuuliza kuhusiana na Zuchu ama waliokuwa wakimsema kwamba yeye ndo kasababisha penzi la Diamond na Zuchu kuvunjika, ni kama Zari anajaribu kutuambia kwamba kuna kiki fulani hivi ama kuna promotion fulani hivi, wala si yeye ambaye amesababisha. Lakini zaidi Zari ametuambia tumtolee upuuzi wetu. Yaani Zari anatuambia kwamba hebu nitoleeni upuuzi wenu, unaelewa kwamba akimaanisha kwamba yeye sio mtu ambaye amesababisha hayo yote, ila tu ni kazi ama ni kiki ambayo imetengenezwa na Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa hiyo kilichofanyika hata Zuchu yuko awe nacho. Unajua hata mimi nimeshangaa kama ndo hivyo kweli Zuchu amefanya hiko, ama tuseme kama ndo hivyo Diamond Platnumz amefanya vile na Zari, mbona Zuchu hakukasirika ile siku akakasirika jana? Kwa sababu ile ile siku tukaona usiku wake Diamond na Zuchu wamehudhuria kwenye harusi ya Esma Platnumz na wakawa close kabisa. Sasa unajiuliza kwamba watu na maana Zuchu na maana yani hivyo, lakini sema hoja tutulie. Baadaye unaona kama Zuchu somo limemuingia, anaona kama wanawake wenzake wameanza kumwekea kikao kwamba ni mwanamke gani ambaye anazidi kung'ang'ania kudhalilishwa, akaamua kuweka yale. Sasa tumsikie naye Zari kwa upande wake iko ambacho amekizungumza mara baada ya wabongo kumjia juu kudai kwamba yeye ndo ameharibu mapenzi ya Diamond Platnumz na Zuchu. Huyu alikuja kwa Zari. Zari aliposti tu posti yake ya kawaida, akaandika caption zake akaiacha pale. Wabongo sasa kama unavyowajua, lakini si wabongo tu, watu wengi sana, kwa sababu hili jambo limeenda viral. Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatazamwa na watu wengi, anafuatiliwa na watu wengi, kwa hiyo anaelewa kabisa kile ambacho kinaendelea. Huyu anaitwa Philip, rais wa WCB, aliandika, Zari umetuvunjia mapenzi yetu sasa. Zari akamjibu akamwambia, kwani promotion ya nyimbo inaingiaje kwa mapenzi? Kwani kaka ashuti na wanawake wengine? Nitolee upuuzi. Sijui umeelewa alichokijibu Zari mara baada ya huyu Filipo alipomwambia kwamba Zari umetuvunjia mapenzi yetu. Zari akamwambia, kwani promotion ya nyimbo inaingiaje kwa mapenzi? Kwani kaka ashuti na wanawake wengine? Nitolee upuuzi. Kwa hiyo anamaanisha kwamba hiyo ni promotion ya nyimbo, kwa hiyo haingilii kwa mapenzi. Kwa hiyo sio kwamba yeye amevunja hilo penzi. Akauliza, kwani kaka hashuti na wanawake wengine? Kwa hiyo anauliza, kwani kaka, na yeye amemuita kaka kama vile Diamond alivyomuita dada, sababu Diamond pale aliandika sister and I. Sasa anajiuliza, kwani kaka hashuti na wanawake wengine? Kwani Diamond Platnumz huwa hafanyi kazi na wanawake wengine? Kwa hiyo hata hiko pengine inaweza ikawa ni kazi ama hiyo ni shooting ya nyimbo hapo inayokuja, pengine kwenye huo wimbo Zari atakuwepo. Sasa huenda hiyo nyimbo itakuwa inaelezea ukaka na dada ama ni vipi, mimi sielewi. Zari akaandika nitolee upuuzi. Kwa hiyo Zari anakuambia kwamba yani hajaharibu chochote kwa sababu hiyo ni promotion ya nyimbo. Yes, kwa hiyo hajavunja mapenzi ya watu kwa sababu Diamond huwa anashuti pia na wanawake wengine, kwa anaona ni kama tu upuuzi. Lakini mwingine akacomment akasema, Zarina so beautiful but please don't let Diamond destroy something beautiful that you and Shakib has built. Unaona, wewe kamwambia Zarina wewe ni mzuri lakini usisababishe Diamond Platnumz akabomoa ama akaharibu kile kitu kizuri ambacho wewe na mume wako Shakibu mmekijenga ama mmekitengeneza. Unaona, Zari akamjibu akamwambia he has nothing to do with us. Yaani akamaanisha kwamba Diamond hawezi akafanya chochote kutuhusu sisi. Means hata ile Shakibu aliyoifanya kufuta picha zote na kuandika Maneno azifu amekasirishwa ama kuachana na Zari kutokana na Diamond ni cha uongo. Means Diamond alikuwa, I mean Shakibu naye alikuwa ana support Kiki ya Diamond, ama unafahamu ni familia. Kwa hiyo jambo lao lilikuwa ni moja. Kwa hiyo Zari anamaanisha kwamba hakuna chochote kilichoharibika kati yake yeye pamoja na mume wake Shakib. Lakini mwingine ka comment kwa Zari akamwambia Diamond will still dump you or play you. Anamwambia kwamba wewe umemharibia mwenzio Zuchu, Diamond bado atakuchezea na bado atakuacha. Zari akamjibu akamwambia how when I am not with him, tell your peanut size brain to stop playing games with you. Unaona, kwa hiyo Zari akamjibu huyo akamwambia how, yani mimi ataniachaje ama atanichezeaje wakati siko naye kimahusiano? Iambie hiyo akili yako ya karanga iache kuchezea, yani kucheza na wewe. Unaona, kwa sababu hiyo akili yako ya karanga huko kichwani ndio inayosababisha wewe uongee huu upuuzi, unaona. Lakini mwingine alicomment akamwambia don't you get tired of seeking attention, it's look really exhausting. Anamwambia kwamba hivi hauchoki wewe kutafuta ile attention, kutafuta kufuatiliwa, unaona. Zari akamjibu akamwambia don't you get tired of following and keeping up, go watch some sports, unaona. Naye akamjibu akamwambia kwa hiyo wewe na wewe huchoki, yani huchoki kutufuatilia, hebu nenda huko katazame mpira. Lakini mwingine akacomment akamwambia securing the bag all the way motive, unaona. Lakini mwingine alicomment hapa, kuna comment nyingine ambazo Zuchu amezijibu, I mean, ambazo Zari amezijibu tu vizuri, ila za wale ambao wanazungumzia issue za Diamond amezicrush, amezijibu kisawasawa kwa kuona kwamba ni upuuzi. Kama huyo akacomment akaandika the sister to Diamond. Lakini mwingine akacomment akasema the key is behind and action. Mwingine akacomment akasema you are beautiful Zari, anything you wear just looks. Mwingine akacomment akaandika Zari, mbona hauzuniki kuachwa? Yes, akacomment kwa Zari hapa akamuuliza Zari, mbona wewe haupati shida kuachwa? Mbona mwenzako Zuchu kule, mwenzako Diamond Platnumz yeye kuachwa kule na Zuchu kumesababisha mpaka aombe ushauri, yani atake faraja. Zari akamjibu kwa lipi? Ehe, yani Zari anamjibu kwa lipi, alafu akaweka emoji kama ya kumdharau. Yani anaamini kwamba hajaachwa wala nini. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeendelea kwamba mbona huzuniki kuachwa. Wanaamini kwamba kile ambacho amekifanya Shakibu yeye ameachwa, kuweka kwamba ametoka kwa sababu aliposti mambo kadha wa kadha mara baada ya kile kutokea, lakini akaonekana kufuta picha zote zinazomhusu Zari kwenye peji yake. Kwa hiyo Zari anakuambia ni huzunike kuachwa kwa lipi. Lakini mwingine akacomment hapa akamwambia Zari, Diamond is just trying to destroy your marriage. Immediately he is succeed. He will go back and disrespect you and going out with every young girl he sees. May your eyes be open. Yani anamwambia kwamba yani Diamond anajitahidi tu kuharibu ndoa yako, lakini tayari ameshafanikiwa kuiharibu. He will go back and disrespect you, kwamba atarudi kwako lakini atakuvunjia heshima kwa kutoka pia na visichana vidogo. Embu macho yako yafunguke. Zari akamjibu akamwambia I think you have all opinion with all baseless. Who told you I am back with him or I am getting back with him? You take a rest, you all take a rest. You have a lot going on in your lives to handle than focusing on what's not yours. Unaona? Kwa hiyo akacomment akamwambia Zari akamjibu akamwambia I think you, yani nyie wote mna opinion au mna mawazo hayo hayo. Ni nani aliyekuambia kwamba mimi nimerudiana na Diamond Platnumz ama niko na Diamond Platnumz ama nitarudiana naye? Embu pumzikeni. You have a lot going on, unafahamu? Yani ninyi wote mna mambo yenu ambayo yanaendelea, yani yanaendelea kwenye in your lives, yani kuna mambo mengi ambayo mnayo na mnatakiwa kuyafanyia kazi kuliko kufocus kwenye vitu ambavyo sio vyenu na haviwahusu. Kwa hiyo Zari anajaribu kutuambia kwamba hakuna chochote kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz, yani hayupo naye, hawajarudiana naye na wala hatoenda kurudiana naye. Kwa ndo ni majibu ambayo Zari amekuwa akiwapa mashabiki ambao wamekuja kumfuata kwenye peji yake na kumlalamikia kwamba yeye ndio sababu ya Zuchu kuandika kile alichokifanya ama yeye ndio sababu ya Zuchu kuachana na Diamond Platnumz. Drop comment yako hapa kutokana na haya ambayo Zari ameyajibu, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia. Hii ni Marjo Media, endelea.